BMG pamoja daima.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza imemkamata afisa wa Mamlaka ya Mapato TRA Bi Mary Moyo mwenye umri wa miaka 34 kwa tuhuma ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Bi Mary Moyo aliomba rushwa shilingi milioni 8 kutoka kwa mfanyabiashara ili aweze kumrekebishia hesabu zake na kumtengenezea control number ya deni analodaiwa, ambalo baada ya kumpatia rushwa hiyo angempunguzia deni kutoka shilingi milioni 97,156,994 mpaka kufikia shilingi milioni 35. Awali ilidaiwa kwamba katika nyakati tofauti mfanyabiashara huyo aliambiwa kuwa anadaiwa kiasi kikubwa cha deni la kodi ambacho hakuwa na kumbukumbu ya deni hilo. Baadaye alipewa barua na Mamlaka ya Mapato Tanzania inayoonyesha kuwa deni lake ni shilingi milioni 97,156,000 na shilingi 99,000. Hata hivyo, afisa huyo wa TRA alimshawishi mfanyabiashara huyo alipe kiasi cha shilingi milioni 35 kwa makubaliano kwamba kati ya kiasi hicho cha fedha afisa atapewa za kwake shilingi milioni 8 na atamtengenezea deni la shilingi milioni 27 ambayo angelipa kwa njia ya benki, yani kwa control number. Taarifa za uwepo wa tukio hilo zilifikia Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza na mara moja ulianzishwa uchunguzi. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Bi Mary Moyo alimpigia simu mfanyabiashara huyo na kumwelekeza kuwa afike eneo la St. Dominic Nyakahoja, mtaa wa Barewa, kata ya Isamilo jijini Mwanza, ili ampatie kitita hicho cha shilingi milioni 8 alizokuwa ameomba. Ndugu wanahabari, rushwa hupofusha macho ya waonao. Baada ya wafanyabiashara kufika katika eneo la tukio na kumkabidhi Bi Mary Moyo fedha hiyo aliyokuwa ameomba, Mary alipokea na kuiweka kwenye begi lake la kompyuta. Mara baada ya Bi Mary Moyo kupokea fedha hiyo ambazo ni za rushwa, ghafla maafisa wa TAKUKURU walifika katika eneo hilo na kumweka chini ya ulinzi. Bi Moyo alipogundua kuwa amekamatwa na maafisa wa TAKUKURU, aliangua kilio huku akiomba kusamehewa. Ndugu wanahabari, uchunguzi wa tuhuma hii umekamilika na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani leo Jumatano Septemba 30 mwaka 2020 kujibu mashtaka yanayomkabili. Aidha, tunampongeza mfanyabiashara huyu mzalendo ambaye ametimiza wajibu wake wa kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa iliyofanikisha kukamatwa kwa afisa huyo anayeenda kinyume na maadili ya kazi yake. Tunaendelea kuwahimiza wananchi wote wa mkoa wa Mwanza wasikae kimya wanapoona au kuhisi uwepo wa vitendo vya rushwa, bali wawe tayari kukemea vitendo vya rushwa pindi vinapojitokeza kwa kutoa taarifa sahihi katika ofisi za TAKUKURU ambazo zipo katika kila wilaya ya mkoa huu. Mwisho, kwa pamoja tutashinda vita dhidi ya rushwa, na kama una taarifa za vitendo vya rushwa, fika katika ofisi za TAKUKURU ambayo iko karibu nawe, au unaweza kutumia TAKUKURU app au piga simu ya dharura namba 113 au tuma ujumbe mfupi kwa maneno kwenda 113 au piga *113# na ufuate maelekezo. Huduma zote hizi ni bure. Taarifa hii imetolewa na mimi ninayeitwa Daudi Joshua Ndia Mukama ambaye ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza, na nimeitoa kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza. Asanteni kwa kunisikiliza.
BMG pamoja daima.